Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida kwa siku yetu hii ya leo Jumatatu, mara tu baada ya swala ya magharibi, tunakuwa tupo hapa msikitini, msikiti wa kwa Kipogo, na tunaanza darasa letu kama kawaida kwa upande wa somo la akhlaqi kupitia mkarara wetu Makarimul Akhlaqi. Leo hii tutaondokea ukurasa namba 56 kwenye hadithi ya 148. Tunakusihi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa video zetu kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Mus'ab ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, hadithi kutoka kwa Mus'ab ibn Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, qala, kasema, raa Sa'dun, ameona Sa'du, kwamba Mus'ab anasema baba yake ndiye aliona. Raa Sa'dun, ameona Sa'du, anna lahu fadla, kwamba yeye ana ubora fulani, ala man dunahu, kuliko yule aliye chini yake, kwamba ilifikiria wakati kidogo akajionaona kama ana ubora fulani kwa sababu ana uwezo. Raa Sa'dun, aliona Sa'du bin Abi Waqasi, anna lahu fadlan, kwamba yeye ana ubora fulani, ala man dunahu, kuliko yule aliye chini yake, ala man dunahu, juu ya yule aliye chini yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hal tunsaruna, hamutonusuriwa. Hal tunsaruna, hamutanusuriwa, hamutonusuriwa. Waturzakuna, namkaruzukiwa, illa bidhuafaikum, isipokuwa kwa wale madhaifu wenu. Wewe hivyo ulivyo unavyojiona, kwanza utambue kwamba huna ubavu wa kuwashibisha watoto uliokuwa nao siku zote. Watoto 6, 7, unawake, wazazi wanakutegemea kwamba asubuhi wakala, mchana wakala na jioni wakala. Huna ubavu huo, bali Mungu amewafanya wale uliowamiliki watoto wake, wazazi wako pengine wanazo riziki wale, lakini Mungu anazizungusha kwako kwa sababu ya hali yao ilivyo, ndio wewe unaona unapatapata na unatafuta chakula na mahitaji haya kisha yale. Tumefahamiana vizuri? Au ndo mnahisi mtu pengine na watoto kama 8, 9 na wanahitaji mahitaji mbalimbali kwa upande wa kusoma, mavazi, kula, na siku zote akawa anamiliki huduma zile, mnahisi kwamba ana uhodari huo mtu? Hapana, wale wanazo riziki. Na ukitaka kujua hili, mara nyingine unaweza ukawa unaye mke.
na maisha yako yakawa mazuri mazuri, lakini mkazozana ukamwacha, mara nyingine na uchumi unaweza ukauona vipi huo unashuka, na wengine hubidi kwa hali ile amrejee haraka. Kwa nini? Huwa zile riziki zake anapata kupitia yule mke, ima anamwombea dua, ima kuna siri fulani pengine mtoaji Mungu anabariki, ndiyo maisha yako yanakwenda. Na kwa ushauri na swaha, siku yoyote ile kama unajihisi hali yako ya kimaisha afadhali, una mke, basi jitahidi kumtunza mke huyo. Tumefahamiana eh? Kwa sababu mara nyingine akitoka katoka na nini, sehemu ya riski zako. Jitahidi kumtunza, hasa pale ambapo mumeanza hali duni mpaka mukaenda vizuri, mambo yakawa mazuri, usije ukamdharau. Hata uoe wake watatu, yeye awe wanne, lakini kuwa naye. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hal tunsaruna, hamutanusuriwa, waturzakuna, na mkaruzukiwa, illa bidhuafaikum, illa bidhuafaikum, isipokuwa kwa wale madhaifu wenu. Kama mnakumbuka huko nyuma kwenye kitabu hiki hiki, sahaba mmoja alikwenda kumshtaki ndugu yake kwamba hafanyi kazi, yeye anakwenda kusoma tu. Tumefahamiana eh? Kama kwamba Mtume amwambie bwana wewe kafanye kazi kusoma tu, Mtume akamwambia muache, la'allaka turzaku, huenda ukaruzukiwa kupitia huyo. Kwa hiyo mathalani una ndugu yako anasoma, hafanyi kazi kiasi hicho, lakini kaelekea upande wa masomi ya dini. Tumefahamiana eh? Basi usije ukamkorofi, ana sehemu ya riziki zako. Huyo yeye mlaji tu, atashukuru, atakuombea dua, wewe utakuwa unafanikiwa. Kwa hiyo hii ndiyo maana kwamba hamtanusuriwa na hamtaruzukiwa isipokuwa kwa wale madhaifu wenu. Na katika watu madhaifu ni wake na watoto pia, na hata wale wazee wako. Ukiwa na wazee, basi kila utakavyokuwa wewe unawakirimu wazazi kwa huduma vizuri, ndivyo Mungu anavyokufungulia. Na kila ukiwa bakhili, basi ndivyo ambavyo Mungu atakubana na kuna siku utakuja kujuta. Tumefahamiana eh? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa maana wewe unapojihisi una maisha afadhali, basi usijitukuze ukawa unawanyanyasa ndugu zako, unawatolea maneno, kuwaona wavivu, sijui hajui kuchuma, hajui kutunza mali. Usijione kwamba una ubora. Huo ubora wako kama ndo sasa unaitwa bosi, Mungu aujalie umepata mpaka cha kubakia, pengine na tumbo likajionesha kwamba siku hizi umetulia, basi hilo tumbo hilo wanaokusababisha mpaka ukawa nalo ni hawa madhaifu. Tumefahamiana, watoto wake na pengine wale ndugu zako wale ambao wanakuja, kaka sina hiki, mjomba sijui hivi, wale kama hali unayo wabebebebe. Tumefahamiana eh? Usiwasuse ukaona bora watu wengine, pengine wana matatizo, lakini kuwa nao kimaarifa. Hizo ni katika akhlaki njema. Hadithi ya 149, an Iyad bin Himarin, mnasikia jina hilo? Hadithi kutoka kwa Iyad bin Himarin radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu. Himar ni punda, kwa hiyo ndo jina hilo lilikuweko kwa wakati huo, tena asili yake wallahu aalam, lakini ni jina la lililokuwepo mzee Himar. Tumefahamiana. Na kule kwetu alikuweko mmoja anaitwa Himar, punda, na mwenyewe ukimuita anaitikia, sema niite sana wala usiwe na wasiwasi. Jina baya, lakini nasema niite wala usiwe na wasiwasi. An Iyad bin Himar, hadithi kutoka kwa Iyad bin Himar radhiyallahu anhu, amuiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yakulu, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake anasema hivi: ahlul jannati thalathatun, watu wa peponi ni watu aina tatu. Kwa hiyo hapa jiangalie, utaingia au ndo utakuwa umeanguka nje kabisa. Ahlul jannati, watu wa peponi, thalathatun, ni aina tatu. Dhu sultanin, ni mtu mwenye utawala, ni kiongozi wa nchi. Muqsitun, aliye mwadilifu. Muwaffakun, aliyewafikishwa juu ya kuifuata sheria, ni kufuata kitabu cha Mungu. Mkiwa naye kiongozi kama huyo, mtambueni mapema kwamba huyo ni wa peponi. Anasema Iyadh bin Himari, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema ahlul jannati, watu wa peponi, thalathatun, ni watu aina tatu. Dhu sultani, ni mtu mwenye utawala. Muqsitun, lakini ni mwadilifu, kila mwenye haki anamfanyia haki yake, anampa. Muwaffakun, aliyewafikishwa kufuata kitabu cha Mungu. Na hapo ndo penye kazi. Watu wa aina hii viongozi aina hii ni wa peponi. Kwa maana akiwa hayuko hivi, wallahu aalam. Tumefahamiana eh? Wa rajulun, na mtu hapa haitafsiri mwanamume. Wa rajulun, na mtu rahimun, mwenye huruma, raqiqul qalbi, mwenye moyo laini, akinasihiwa nasaha zinaingia vizuri. Likulli dhi kurba, kwa kila mwenye ukaribu naye, wa muslimi, na muislamu mwenzake, ana huruma, mwepesi wa moyo, ni mlaini wa moyo, akinasihiwa nasaha zinaingia. Kama la kuacha nalo huliacha, kama la kufanya basi hulifanya. Kwa kila aliye karibu naye kinasabu, wa muslimin, na muislamu mwenzake. Tutaingia lakini ndo tunamaliza wa mwisho hapo mwanzo hatupo lakini tujiangalie nafasi ya pili. Wa rajulun, na mtu rahimun, mwenye huruma. Na mtu mwenye huruma ni mtu mzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamuhurumii yule ambaye hana huruma kwa wenzake. Tumefahamiana eh? Wa rajulun, na mtu rahimun, mwenye huruma, raqiqul qalbi, mwepesi wa moyo, ni mlaini wa moyo, akinasihiwa na nasihika bila upinzani. Likulli dhi kurba, kwa kila mwenye ukaribu naye, ana huruma na ana moyo mlaini. Kwa maana kama ana huruma, kwa maana kama panahitaji msaada anamsaidia yule aliye karibu kinasabu naye, kaka, mjomba, babu na wengine. Wa muslimi, na muislamu mwenzake. Wa afifun, na mtu mcha Mungu. Wa afifun, na mtu mcha Mungu. Mutaafifun, mwenye kujikinga na haramu. Dhu iyalin, mwenye watoto. Huyu mtu Mungu kamfanya maskini, lakini anamcha Mungu, lakini anajikinga na haramu, lakini pia Mungu kampa mtihani wa watoto, lakini hafikirii kufanya ujambazi, kuiba, kudhulumu, anakwenda nayo ile hali, kaizoea, kaikinai. Watu wa aina hii ni watu wa peponi. Waafifu, na mtu mcha Mungu, mutaafifun, mwenye kujikinga na haramu, dhu iyalin, mwenye watoto.
Kwa maana ni maskini lakini mcha Mungu, lakini pia anajikinga na haramu. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Tumeingia au tumetoka?
Hatutoboi mwalimu.
Haya, haionyeshi kwamba ukiwa hapa umekosekana huingii. Kuna mambo mengi yanayokuingiza peponi, lakini hawa ni watu maalumu. Tumefahamiana eh? Hawa ni wa peponi, sio kwamba ni hawa tu. Mambo yanayomfanya mtu aingie peponi ni mengi tu, tumefahamiana eh? Lakini hawa ndio wamepita, wametangulia, lakini ndio inaonekana tumekwama kwama. Mnasema Mungu atufanyie wepesi. Rawahu Muslimun, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Hadithi ya 150 ambayo inatukamilishia muorodhesho wa hadithi zile za akhlaqi, halafu tutakwenda kwenye ufupisho wa haya yote tuliyosema, tutayasoma ufupisho wake katika hadithi zilizotangulia. Lakini leo tutamalizia hadithi hii ili tujivute kidogo kwenye Nuru Shababi, ule mlango umalizike. Kwa hiyo hadithi ya mwisho ni hadithi ya 150 An Ibn Mas'ud, hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, ala ukhbirukum, je niwapeni habari, je nimwambieni, biman yahrumu ala nari, kwa mtu ambaye ni haramu kuingia motoni. Biman, kwa mtu ambaye yahrumu ala nari, ni haramu kuingia motoni. Au mpokezi kidogo kasahau mtume katumia quality gani ya lugha. Au biman tahrumu alaihi naru, au kwa mtu ambaye ni haramu juu yake moto, yani kuingia motoni. Ni lugha mojawapo ndiyo ambayo katumia mtume, ima biman yahrumu ala nari au katumia biman tahrumu alaihi annaru, kwa sababu zote ni lugha za Kiarabu. Unapoona hadithi imekuja na kama hivi, huwa aliyesema au si yule mtume mwenyewe, ni yule mpokezi, kwa sababu ana uhakika aliyosema mtume ni haya, lakini lugha ipi tu katumia, wakati lugha ni nyingi, huwa ndo kidogo imemtoka akilini. Ala ukhbirukum, je nimwambieni, biman, kwa yule mtu ambaye yahrumu ala nari, ni haramu mtu huyo kuingia motoni. Au biman, kwa mtu ambaye tahrumu alaihi naru, ni haramu juu yake moto, kwa maana ndo ile ile kuingia motoni. Taharumu, utaharamika moto, kwamba hatoingia motoni. Ala kulli karibin, juu ya kila mtu aliye karibu na Mola wake, aliye karibu na watu. Taharumu, utaharamika moto. Ala kulli karibin, juu ya kila mtu aliye karibu na Mungu, aliye karibu na watu. Ni mtu gani huyu? As-sakhiyu, mtu mtoaji, kwa mujibu wa hadithi, karibun minallahi, karibun minan nasi, baidun minan nari. Mtu mtoaji sifa yake yuko karibu na Mungu, anamtambua vizuri, yuko karibu na watu, watu humtaja kwa vizuri, lakini anakuwa baidun minan nari, yuko mbali na moto. Kinyume chake walbakhilu, na bakhili, baidun minallahi, bakhili anakuwa yuko mbali na Mungu, wa baidun Aninasi, na anakuwa yuko mbali na watu, hawamtambui wala hawamtegemei. Lakini wa karibu minan nari, yuko karibu na nini? Moto. Yule mtoaji yanakuwa karibu minal janna. Tumefahamiana eh? Karibun minallahi, karibun minan nasi, karibun minal janna, lakini baidun minan nari. Tumefahamiana vizuri. Lakini sifa yake nyingine, hayyinin layyinin sahlin. Haya ni maneno yote yenye maana moja, ni kama kutilia nguvu tu. Hayyinin, aliye mdhaifu, layyinin, aliye mlaini, sahlin, mwepesi wa moyo, hataki makubwa dunia hii. Alichokipata walillahi alhamdu, anashukuru, wala haangalii uwezo wa watu ambapo akiushughulikia unaweza kuja kumfanya akashindwa kuzishukuru neema za Mungu nyingi ambazo kampa. Anasikia, anaona, mzima wa afya, yeye ataangalia tu, lakini mali sina. Ndiyo, kuna watu wanayo hiyo mali lakini wako wagonjwa. Wewe sawa, huna hiyo mali lakini mzima wa afya, unakaa wiki nzima hujajisikia popote kuumwa mwezi, shukuria. Kama hilo ndo umelikosa, unaumwa umwa, basi wenzako hawaumwi lakini hawaoni, we unaona. Wenzako hawaumwi lakini hawasemi, we unasema. Kwa hiyo utaona kwamba hata yule mgonjwa neema za Mungu huwa anazo. We mwangalie yule bubu tu, bubu yule kiziwi, mara nyingine huwa wanaswali wale, lakini utajiuliza amejuaje kuwa kuna shughuli? Unaweza ukajiuliza. Kule Kidoti yuko mmoja, basi msikitini mtazungumza kama hivi, lakini kama pengine mnahimizana kazi fulani, utamwona kashuka mapema kule kwenye kazi. Siku hiyo akaingia nyumbani mwangu akalala, na ana kawaida ya kuenda Ijumaa. Sema ataamka huyu. Basi zilipofika saa 5 namuona huyo akaamka, akaenda akakoga, akavaa kilemba chake na kanzu msikitini. Kwa hiyo Mungu hamnyimi mtu neema zake zote kwa wakati mmoja kwa kuwa ni mgonjwa. Tumefahamiana eh? Wamo wagonjwa wa sukari mitaani, lakini Mungu anamkinga na mafua, hapati homa ya nini? Mafua, malaria, anahangaika na yale yale matatizo yake. Lakini kuna wewe mzima unakula kila kitu cha afya, lakini unakuwa mgonjwa mgonjwa. Lakini yeye ana tatizo lake lile, lakini Mungu kamsalimisha na mengine. Kwa hiyo ala kuli hali tutaona kwamba neema tunazo nyingi. Sasa tahrumu, utaharamika moto, ala kulli karibin, juu ya kila mtu aliye karibu na Mungu, aliye karibu na watu, hayinin, aliye dhaifu, hataki makubwa dunia hii. Tumefahamiana eh? Layinin, mlaini wa mwili, hata ukimuona hakuchangamka kama watu wengine. Sahlin, mwepesi wa tabia, yani mwepesi wa moyo, moyo wake haujasheheni maradhi. Tumefahamiana eh? Sahlin unaweza ukatafsiri mwepesi wa tabia, kwa maana tabia zake nzuri, tabia maridhawa, hana tabia ngumu za kuwaudhi Waislamu. Tumefahamiana eh? Ala ukhbirukum, je, nimwambieni maswahaba zangu, biman, kwa mtu ambaye yahrumu ala nari, itakuwa ni haramu yeye kuingia motoni, au biman taharumu alaihi naru, au kwa yule ambaye utaharamika juu yake moto. Taharumu, utaharamika moto, ala kulli karibin, juu ya kila mtu aliye karibu na Mungu, aliye karibu na watu. Hayinin, mdhaifu wa hali ukimuona. Layinin, Mlaini wa mwili, sahlin, mwepesi wa tabia, kwa maana hana tabia ngumu. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa ili kupata fursa nzuri kwa upande huo. Insha Allah tutakuja kuendelea kwenye darasa lijalo kwenye mlango huo wa mwisho ambao tutakuwa tunasoma ufupishi wa hadithi zote tulizozisoma. Tutataja zile sifa za Mtume za kitabia, lakini kwa njia ndogo ndogo. Tumefahamiana eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.